Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, kulingana na kopo langu la saa ni saa 1 usiku Afrika Mashariki, sawia na 12 alasiri Afrika ya Kati. Karibu kwenye taarifa zetu mwendo huu wa saa 1. Jina langu ni Harun Thoya, lakini kwanza tupate yaliyomo. Unga wa shilingi 100 uko wapi? Wakazi wa Kipetauso wapata tabasamu.
Following the expiry of the contracts of all county chief officers, I have appointed the following directors to perform the functions of chief officers in their respective departments.
Na Gavana Mung'aro afanya mageuzi kwenye bunge la kaunti ya Kilifi. Naam, tunaanza na taarifa kuwa baada ya kuchaguliwa kwa muhula wa pili kama mwakilishi wadi wa wadi ya Tezo, Mheshimiwa Thomas Mumba Chengo ameendelea kuzindua miradi mbalimbali katika wadi hiyo ya Tezo, wa hivi punde ukiwa mradi wa tangi la maji katika eneo la Kipetauso, na ni kama ilivyo kwenye taarifa hii. Ni afueni kubwa kwa wakazi wa Kipetauso katika wadi ya Tezo, kaunti ya Kilifi, baada ya kukabidhiwa tangi la maji punde tu lilipozinduliwa rasmi na mwakilishi wadi. Kulingana na Mohamed Salim ambaye ni naibu mwenyekiti wa kikundi kilichokabidhiwa mradi huo, anasema kwamba wana furaha na kuhakikishia wanakijiji kuwa maji hayo yatauzwa kwa bei nafuu ili kila mkazi afaidike.
Sisi tunajihisi furaha sana kwa sababu tulikuwa tunapata shida nyingi sana kuhusu maji katika hichi kijiji, lakini mradi huu ambao umeletwa katika hichi kijiji, sisi tunafurahi na tutauchukulia kwamba ni mradi ambao utazaa matunda mbeleni. Tumeshapanga kama wanachama kwamba tutauza mtungi mmoja kwa shilingi 5 kwa sababu ya ile gharama ya maisha ambayo imefikia saa hii na bili vile ambavyo zinapanda. Mtungi mmoja shilingi 5.
Mohamed aliongeza kwamba kama kundi watahakikisha usimamizi wa mradi huo unaendeshwa vizuri ili waweze kulipa gharama za maji kwa wakati ufaao.
Sisi maoni yetu jinsi ya kumiliki tangi hili ni kama chama vile tumekabidhiwa, tutauza maji, ile pesa ikitoka tutalipa bili ya maji. Pili, tukipata pesa kutoka mashirika mengine tutaweka kwa akaunti yetu ili tuzidi kusaidiana kuhusu hili swala hili.
Kulingana na mwakilishi wadi Mheshimiwa Thomas Chengo, mradi huo uliweza kuchelewa kwa muda kwa sababu kadha wa kadha na kuomba wakazi wa Tezo kushirikiana ili kufanikisha malengo yao.
Leo tukiwa tuko hapa Kipetauso, ni mradi ambao wananchi wameutamani kwa siku nyingi, maana huu mtaa wamekuwa wakipata maji kutoka sehemu mbali, na ukiangalia kina mama zetu, ndugu zetu, imekuwa dharubu sana kwao. So leo tulipokuwa tunakuja hapa ni kwa sababu hata hiyo demand imekuwa juu sana, na kumekuwa na uhaba kwa muda mrefu pia katika mabomba ya maji, na wakati tangi lilikuwa limejaa, na kwa kuna hatua chache ambazo kwa tujazimaliza, na nashukuru kufikia jana tukazimaliza. So nimeona kwamba ni jambo ambalo ni jema na wamelifurahikia na wamelikumbatia. So naona kwamba itakuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi wa Kipetauso, na nazidi kuomba kwamba wananchi wa Tezo tushirikiane, tuone kwamba katika miaka 5 hii yale ambayo tulikuwa tumenuia kuyatekeleza tumeyatekeleza kwa pamoja. Ni wakati wa kuijenga Tezo, sio wakati wa kugawanyika. Asanteni sana.
Je, ni sawa kusema wakazi wa Kipetauso wamepata uhai kwa kuwa maji ni uhai? Kwa wakazi wa eneo la Kipetauso katika wadi ya Tezo wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya mwakilishi wadi katika wadi hii ya Tezo Mheshimiwa Thomas Mumba Chengo kuwakabidhi mradi wa tangi la maji ambao utakuwa unasimamiwa na kikundi kilichochaguliwa. Nikiripoti nikiwa katika maeneo ya Kipetauso, wadi ya Tezo, kaunti ya Kilifi, mimi ni Harun Thoya. Tukisonga mbele ni kwamba huku gharama ya maisha ikizidi kuongezeka hata baada ya uchaguzi wa Agosti 9, wamiliki wa maduka pamoja na wale wa mikahawa wamezidi kulalamikia ukosefu wa unga wa shilingi 100 kama ilivyopendekezwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo. Mwanahabari wetu Ibrahim Mwambegu ana taarifa hiyo kwa kina.
Wafanyabiashara wa mikahawa pamoja na hoteli katika kaunti ya Kilifi walalamikia ukosefu wa unga wa ugali, hali ambayo imetatiza shughuli za kawaida katika maeneo yao ya kazi.
Kwa jina mimi naitwa Halima Salim Omar kutoka Mtondia, ni mfanyabiashara. Hoteli yangu ni Swahili Dishes kwa Kombo maarufu. Mimi kwa jumla nimeathirika pakubwa sana katika eneo hoteli. Mimi kapitali yangu kwa siku nilikuwa natumia shilingi 200, nino 2500, lakini kulingana na vitu kupanda bei ninatumia 6480 kwa siku. Sasa hapo ni vitu vyote kwa jumla, mafuta, sukari, unga ngano, palipo mboga, yani karibu vitu vyote vimetuathiri pakubwa sana.
Kulingana na maelezo yao ni kwamba tangu serikali kupunguza bei ya unga kutoka shilingi 200 hadi shilingi 100 kwa pakiti ya kilo 2, unga huo haupatikani, na iwapo utapatikana, wenye maduka huuza kwa zaidi ya shilingi 100 na kila mteja kupewa kiasi sawa na mwingine.
Kwa ufupi, mimi kwa siku kama ni rejareja ama ya siku nzima kama mifuko 8, ilikuwa wauziwa nusu nusu, miwili, ama nitukue mtu mmoja nimtume duka hili apate miwili, mwingine aende kule apate miwili, lakini bei ni tofauti.
Wakizungumza na kituo hiki, wafanyabiashara hao wanasema hali hiyo imewalazimu kuongeza bei ya ugali hotelini au hata kupunguza ukubwa wa bidhaa hiyo, jambo ambalo halijapokelewa vizuri na wateja wao.
Bei tulipandisha toza 30 sima kwa sababu unga tulikuwa tunanunua 200. Wateja walalamika, lakini hawana budi kula, maanake njaa ya umma.
Shida ni kwamba hata ukibadilisha wateja wanalalamika, kwa hivyo inafikia mahali unapunguza ile size. Size unapunguza kwa sababu ukipandisha wateja wanakukimbia.
Kando na unga, wamelalamikia ongezeko la bei za bidhaa nyingine ikiwemo mafuta ya uto, sukari, maharagwe, unga wa ngano na kuiomba serikali itatue shida hizi. Nikiripotia kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Ibrahim Mwambegu.
Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Maitha Mung'aro amefanya mageuzi kwenye bunge la kaunti ya Kilifi siku chache tu baada ya kuapishwa kwake kuwa gavana wa pili wa kaunti hiyo ya Kilifi na kumrithi aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Kilifi Amason Jeffa Kingi. Mwanahabari wetu Levis Tunje ana taarifa hiyo kwa kina.
Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Maitha Mung'aro amelifanyia mageuzi baraza la mawaziri baada ya kula kiapo cha kuitumikia kaunti hiyo.
I have already today made a raft of changes as outlined below in the Kilifi County Executive. To enable my administration to deliver critical services and functions in a timely manner during this transition period. Fellow Kilifians, in the County Executive Committee, the following Executive Committee members shall serve as follows.
Mung'aro aliwateua Daktari Anisa Ahmed Omar atakayesimamia masuala ya jinsia, huduma za jamii, tamaduni na michezo, Charles Dadu Karisa kusimamia masuala ya afya, Rachel Mbula Musyoki wa elimu na teknolojia ya habari, pamoja na Maureen Mnyazi katika masuala ya ardhi, kawi, makazi na upangilio wa jiji.
Dr. Anisa Ahmed Omar as the County Executive Committee member for Gender, Social Services, Culture and Sports, and hold brief in the following departments: Water, Environment, Natural Resources and Forestry, Agriculture, Livestock Development and Fisheries. 2. Hon Karisa Dadu Karisa as the Hon Charles Dadu Karisa as the County Executive Committee member for Health Services and hold brief in the following departments: Roads, Public Works and Transport, Trade, Tourism and Cooperative Development. 3. Hon Rachel Mbula Musyoki as the County Executive Committee member for Education and ICT and hold brief in the Department of Devolution, Public Services, Service and Disaster Management. 4. Hon Maureen Mnyazi Mwangovya as the County Executive Committee member for Lands, Energy, Housing and Urban Development and hold brief in the Department of Finance and Economic Planning.
Mung'aro amewaachisha kazi Profesa Josephat Kazunguziro Mwatela, Profesa Gabriel Katanagona, Mwachitu Karisa Kiringi na Hida Mohamed Athmani na Luciana Jumwa Sanzua.
The following County Executive Committee members shall proceed on terminal leave and remain available as and when they may be required. Professor Josephat Kazungu Zero Mwatela, 2. Professor Gabriel Katana Gona, 3. Hon Mwachitu Karisa Kiringi, 4. Hon Nahida Mohamed Athman, 5. Hon Luciana Jumwa Sanzua.
Mung'aro amefanya haya ili kukaribisha utendakazi wa serikali mpya ya kaunti ya Kilifi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo yake Levis Tunje inatupeleka mapumzikoni japo kwa kiduchu tu. Tukirudi tutakuwa tunaendelea na taarifa zetu, usende mbali.
Yo, hi guys, manze mimi naitwa Ibra. Manze ingia pale YouTube channel, kuna channel inajiita The Creative Touch Production.
A production that deals with videography and photography. Make sure to watch, like, comment and subscribe.
Creative Touch Production, capturing greatest moments of life. Thank you.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupasha na tukisonga mbele ni kwamba Lucy Lewa, msichana mwenye umri wa miaka 19 kutoka kaunti ya Kilifi mwenye ari ya kuendelea na masomo yake, amewaomba wahisani kujitokeza ili kugharamia masomo yake ya chuo kikuu. Mwanahabari wetu Dorcas Pendo na taarifa hiyo kwa kina.
Ni katika kitongoji cha Mtondia, wadi ya Tezo, kaunti ya Kilifi, tunapokutana na msichana huyu mwenye ari na kiu cha kuendelea na masomo, maana anajua elimu ndio ufunguo wa mafanikio.
Kwa majina naitwa Lucy Kaso Mlewa, niko na miaka 19, nilisoma St. John's Secondary School Kaloleni nikapata C+.
Changamoto zinazoikumba familia yake zimemfanya asalie nyumbani na kushindwa kuendelea na elimu ya chuo kikuu.
Hivi sasa nimeitwa Technical University of Mombasa TUM kusomea Diploma in Analytical Chemistry. Hivi sasa nasubiri kwenda shule, nafaa kuripoti tarehe 5 mwezi wa 9, lakini sijapata pesa kuanzia kwa sababu nyumbani kuna challenge ya kupata hiyo pesa. Wazazi wangu hawana uwezo kabisa, niko na ndugu zangu pia wako shuleni wanafaa kusoma.
Katika mahojiano naye, Lucy aliwaomba wahisani pamoja na washikadau mbalimbali kujitokeza ili kumshika mkono kwenye safari yake ya chuoni kusomea stashahada ya kemia ya uchambuzi, yani analytical chemistry.
Nishai kuwapaka kwa MCA, akasema sababu saa hii pesa haijaanza kuflow, akasema ni organize fundraising pia yeye ataweza kufika tuweze kuchanga. Sasa nimepanga tarehe 4 mwezi wa 9 kuna fundraising saa 8 ambayo nakadiria kupata 85,000. Sasa nilikuwa naomba watu binafsi, mashirika, kama mnaweza kunisaidia ili kupata hiyo pesa niendelee na masomo. Maana ndoto yangu kubwa nataka kumaliza masomo ili hata niwe manufaa kwa jamii pia.
Ombi la kuwataka wahisani wajitokeze kumsaidia Lucy lilitolewa pia na babake mzazi Mzee Mlewa.
Naitwa Mulewa, naishi Mtondia. Ni babake Lucy Kahaso Mlewa mwenye alifanya mtihani wake wa KCSE huko St. John's mwaka jana. Ametoka na alama ya C+. Ameitwa Technical University of Mombasa kusomea Analytical Chemistry. Changamoto ni kwamba mimi uwezo kidogo uko chini, sababu kuna mkubwa wake naye pia anasomea mambo na nutrition. Kuna mkubwa wake mwingine ambaye alitoka juzi university pia na bado hata na madeni sijamaliza kulipa, na kuna mkubwa wake mwingine ambaye naye bado anataka kwenda college hivyo hivyo, na kuna wadogo wake ambao bado wako shule. Ni msichana ambaye amejituma sana kimasomo, na ningeomba tu msaada kwa watu tofauti tofauti, mashirika ya kibinafsi, wahisani, watu wenyewe watajitokeza kutusaidia kiasi kwamba ndoto yake ya kimasomo isiishe tu hivyo hivyo.
Juma Mumba Hamisi, kijana anayejaribu juu chini kuhakikisha kuwa Lucy anasaidika na kujiunga na chuo kikuu, pia alikuwa na ujumbe huo huo kwa wahisani.
Ningeomba jamii, ningeomba mashirika ya kibinafsi na hata wahisani waweze kuchukua ndoto za vijana ambao wamemaliza shule na wamefanya bidii na wanahitaji kujisongeza kimasomo, waweze kupewa nafasi katika kupewa ule usaidizi unaofaa, sababu naamini elimu inafungua milango mingi. Kwa hiyo tukisaidia vijana wenzetu, tukisaidia watoto, Basi jamii yetu inaenda kuboreka hapo mbele.
Nikiripoti nikiwa kitongoji cha Mtondia au wadi ya Tezo, kaunti ya Kilifi, mimi ni Pendo Karima.
Na bila shaka ni taarifa ambayo tutazidi kuifuatilia kwa kina. Na tukisonga mbele, tuingie katika maswala ya michezo, na tuna taarifa kwamba huku ligi ya mabingwa barani Ulaya ikitarajiwa kurejea hii wiki, mechi kadha wa kadha zimetarajiwa kupigwa siku ya Jumanne na siku ya Jumatano za raundi ya kwanza. Mechi zitakazopigwa siku ya Jumanne miongoni mwao ni Dynamo Zagreb wakipiga dhidi ya Chelsea, Borussia Dortmund watakipiga dhidi ya Copenhagen, RB Leipzig dhidi ya Shakhtar Donetsk, Celtic watamkaribisha bingwa mtetezi Real Madrid, PSG watakipiga dhidi ya Juventus, Benfica watacheza na Maccabi Haifa, Sevilla wakichuana na Manchester City, Salzburg wakimaliza siku hiyo ya Jumanne dhidi ya AC Milan. Na pia vile vile siku ya Jumatano mechi 8 zitapigwa zikiwemo Eintracht Frankfurt dhidi ya Sporting Lisbon, Napoli atakipiga dhidi ya Liverpool, Ajax Amsterdam watamenyana na Rangers, vile vile Atletico Madrid atakipiga dhidi ya FC Porto, Club Brugge watakipiga dhidi ya Bayer Leverkusen, Barcelona wakimenyana na Viktoria Plzen, Inter Milan wakimenyana na Bayern Munich, vile vile Tottenham Hotspur wakimenyana na Olympique Lyon. Mtazamaji, hatimaye tumefika kikomo cha taarifa zetu mwendo huu wa saa 1 usiku. Nitakuaga kwa kusema kama huna hela, jitahidi sana ujifunze angalau hata dini, ili kwenye vikao vya familia wa kutegemea kwa kufungua kwa sala na maombi. Jina langu ni Harun Thoya, mwelekezi wa taarifa hizi alikuwepo Alexandra Karisa, mzalishaji wa taarifa hizi alikuwepo Ali Chiriba. Alamsiki.